Yo yo, what's up, mambo vipi my people? Ebana, mimi naitwa Martin Tesh by the way, and leo niko na mwanangu hapa, meneja tali sana. Kijana ambaye ana manage msanii, hata sijui nianzeje, superstar, luku, rangi ya pesa. Lakini tunataka tusikie changamoto gani anazopitiaga katika kumanage yule mwanetu leo, au sio mwanangu? Leo niko na mwanangu sana Kenon ndani ya East Africa Trading, tunaua Rick Media. I say vipi bro?
Safi sana, fresh bro.
Tali.
Hey, unajua mi nimezoea sheng eh? Ngumi mbwegze.
Yeah.
Sijazoea Kiswahili ya nini Mombasani huko da kwa kina Chibu.
Noma. Bro, nimekutafuta sana bwana, nimetafuta hii interview ya Mauzo bro, nimekutafuta sana.
Lakini tunajaribu.
Vipi, mbona upatikani au pesa imekuwa mingi au vipi?
Si ni watafutaji bro.
Au kiburi?
Si kiburi, si kiburi. King Kenon is the most humble human being you can ever find on earth.
Sawa, sawa. Kama tunavyokuonanga isi watoto wazuri, watoto pembeni, swi swi swi. Kuna nini bro? Watoto wazuri kila mara kila sehemu inakuwaje?
Wote wazuri. Unajua ukifanya kazi mzuri lazima utafanya kazi na watu wazuri. Wote wazuri, yani watoto lazima wakuwe wazuri. Na unajua watoto ni maua, wanafanya video inakuwa colorful yani.
Noma. Hatari, hatari. Inakuwaje changamoto gani ambayo kubwa sana ambayo unakutana nayo katika kumanage Mauzo?
Brown Mauzo ni msanii hatari sana, ni hardworking, ni mtu ambaye ako na discipline, alafu ni humble, is a humble guy and napenda determination yake. Kitu mi huangalia sana kwa msanii ni msanii anajituma. Then you have to be passionate about what you're doing. Alafu ni msanii mwenye anapenda hiyo art. Unajua unaweza kuwa unafanya kazi na mtu lakini anaifanya tu kwa kufurahia, lakini si mtu anapenda hiyo kazi, but yeye anapenda kazi yake. Then anajituma, yani anajiamini, then ana trust in God. That's very important.
Mna invest sana kwa video, kwa nini?
Unajua branding ni kila kitu kwa msanii. So hiyo video is part of branding. So lazima venye unajipresent, how you present yourself ndio venye watu watakuchukua. So lazima uoneshe watu kazi mzuri, uoneshe watu wewe yani una own hiyo brand ni yako. Watu wanataka, binadamu sana sana wanapenda kurelate na kitu mzuri. Unaona? Ukiwekea tu watu video hivi hivi hawata relate na wewe, lakini ukiwekea kitu kali, kitu classic, dole.
Noma sana, noma sana isi. Mauzo au tuseme Brown Mauzo ana mvuto na muonekano wa kibinafsi sana. Katika kushuti video, mkikutana kwenye location watoto wazuri wanakujanga sana. Kitu gani haka kinakusumbua sana au inakuaga kuaje kwani?
Challenges ziko kila mahali, kwa any field, any career lazima kuwe na challenges. But challenge tunapataga saa zingine most of the time ni place tunaenda sana sana unaona maybe mnataka location fulani, alafu wenyewe location wanakuwa na siasa mingi, unaona sana sana kama ni kwa video. Then I think support pia, kitu tunahitaji ni support ya watu. Unajua Kenya mara nyingi watu hawapendi kusapotiana sana, sijui shida iko wapi, but saa hii wameanza hiyo culture ya kusapotiana, but kitambo kidogo hakukuwa na support. Ever since the era of Gengetone, hiyo love ya Kenyan music has come back to us and that's we really appreciate. Imefanya watu wanapenda tena ngoma za Kenya.
Una prefer kusikiza mziki wa gengeton au unapenda mziki ambao uko na content ambayo imeenda shule?
Mziki, unajua mziki zote, mziki ni mzuri. Siwezi sema Gengetone ni mbaya. Kitu tu naweza sema ni mi napenda tu mziki mzuri, unaona. Gengetone si mbaya. Gengetone pia ni mzuri, lakini sasa inalingana na msanii amedeliver vipi, unaona. Hiyo ni art. Hatuwezi, unajua uwezi avoid Gengetone.
Kweli.
It is art. Unakumbuka kama ile genge ya kitambo ile ya kina Nonini, it is just the same thing imezaliwa tena yani. Unaona?
Nice one.
So it is the same thing, we just have to support them, we have to show them love because it's our thing, it's our culture, so we can't avoid them.
Oh, hatari hatari hatari. Ni mimi naomba nikuulize swali moja la kinafsi. Bro, umeoa au hujapanga?
Mwanangu, namuomba Mungu hata vile unaniona, unaona hata hapa niko na nini, nimepiga magoti sana. Mungu amlete huyo wife, huyo bibi mwenye ambaye Ni mtulivu, ni mcha Mungu, discipline, ambaye atapenda mume wake.
Hatari, hatari. Ehe.
King Kenon, mi mfalme bro.
Hatari sana. Mbona wanasema aga unakula unasepa tu alafu unawavimbia kinyama, ni kweli?
Ah, vipi bro? Mi si hiyo ni uongo, wananiekelea ama tunasemaje?
Noma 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 aise. Kwa sababu ya muda pia naomba tumalizie kwa sababu naona pia wanao sana wanakuhitaji, wanakuita sana. Kwa hiyo mimi naomba uambie watu wa East Africa kitu kimoja tukimalizia kwa sababu ya muda.
Kitu mi ningependa kuambia wana wa East Africa ni tusapotiane. Support, support. Unaona venye West Africa Nigerians wanasapotiana sana 100%. Huko Europa wanasapotiana, ukienda Marekani wanasapotiana, lakini sasa East Africa hiyo support ndo tunahitaji. Tukishikana pamoja, tukuwe na umoja na undugu, tutaenda mbali sana. Mtu akiwa na kazi yake, muoneshe support, muoneshe love, itakuwa sawa, unaona. Alafu pia kuna wasanii pia, kuna msanii pia niko naye anaitwa Saru wa Manyaru, najua hatari, mwanadada anajituma sana pia.
Hatari.
Niko na pia mwenye anaitwa Sironka Lioness, niko na Manase Reigns, unaona wako.
Hey, tuwafuate wote.
Niko na mwenye anaitwa pia Aris mwenyewe, wasanii wako. Na tuko na Peter Blessing pia, unamjua kijana ambaye anajituma, kijana mdogo machachari ama tunasemaje?
Hatari hatari.
So iko sawa. So mimi I'm not just a 254 manager.
Yeah.
I'm international manager. This is King Kenon, East African, Western, Southern, Central, Eastern Africa. Tuko pamoja na tuko na director hatari sana, Ex Antonio.
Ah, mnyama.
Ni director ambaye amebobea mnyama, yani anafanya kazi zetu, yani unaonaga kazi za Brown mara nyingi Ex Antonio huwa anatuundia kazi mzuri, so huwa tuna appreciate sana, tuko naye sana.
Yeah. Swali la mwisho tukimalizia, msanii ambao unatamani kufanya naye kazi Tanzania?
Hapo uko na jibu tayari bro. Sihitaji kusema.
Ah, we sema. Ambao wajua jue.
Okay, Tanzania mi napenda sana mziki wa Tanzania. I'm a fan of Tanzanian music, bongo music I mean, because Tanzania wanajituma sana na entertainment yao, yani huwa iko na uzito fulani. Kenya tukiiga hivyo tutaenda mbali sana. Yani Tanzania wanapendana, wanajituma. Lakini wewe unajua Simba yani ni hatari.
Mnyama.
Tuko na Simba pale.
Chibudi chibude.
Chibude Chibude, huyo ni mtu na mheshimu sana kwa vile ametoka mbali, na pia tuwezi sahau tuko na kijana yetu pale, wako wengi.
Yeah. Konde Boy. Noma. Noma sana bro.
Na Baraka the Prince mwanangu sana huyo.
Ehe. Hatari.
Ni mwanangu sana huyo, tunafanya kazi naye mara nyingi sana.
Ehe.
So the African Prince.
Nice one.
So vitu moto moto zinakuja and ni venye umeniletea Kiswahili.
Ehe.
Mimi nimezoea Kizungu bro.
Tukatunge Mbogi Genje.
Mbogi Genje.
Sijui nini.
Ngumi mbwegze. Piga changli renga kwa mrota.
Ndo nini sasa bro? Noma sana.
So tuna appreciate sana Rick Media International, tuna appreciate sana kazi yenu, tunaiona na tunashukuru bro.
Yeah. Yes man. Yeah. Hatari sana. Aise, huyo hapo amekuwa ni Kenon, King Kenon ukipenda aise. Meneja hatari fire, yani sijawahi kuona. Lakini tutakuomba mtazamaji wetu usikose kusubscribe katika YouTube channel yetu na tunapatikana kama Rick Media, lakini pia usikose kutufuata katika mtandao wa kijamii tunapatikana kama Rick Media TZ kwenye Instagram, kwenye Twitter na kwenye Facebook tunapatikana na jina moja tu, Rick Media TZ. Huyu hapa ni King Kenon, meneja hatari.